Basi ndio mkoko unalika maua. Basi nikisema hivyo, basi katika taifa la Kenya siasa za mwaka 2027 zimechacha. Rais na kikosi chake wamekuwa sehemu ya magharibi. Vipi?
Safi kakangu.
Leo nimekushtua tu.
Ah, ni sawa, ni kawaida, ni kawaida.
Ni kivingine kivanga ito.
Kivangaito lazima.
Lazima watazamaji wapate style nyingine.
Naam, kabisa.
Jitambulishe kwa watazamaji wetu.
Kwa jina langu najulikana kama Atun Meka Mula, mchanganuzi wa siasa za humu nchini na za kimataifa. Naam.
Atun, wiki jana hatujatoa video sana.
Naam.
Lakini tulikuwa tukifuatilia haswa mambo ya rais kwenda katika sehemu ya magharibi kwa zaidi ya siku 5 au 6.
Naam.
Alianzia pale Mumias.
Alianzia pale Mumias ambapo alikuwa anazindua shukran na kwa wale wakazi wa wakulima wa miwa walikuwa wanapata marupurupu yao ya kazi ambayo wamekuwa wakifanya kwa muda mrefu. Na jambo hili lilishangaza sana hasa wanasiasa tofauti tofauti wa humu nchini, hasa chama cha upinzani cha DAP.
DAP.
Vile vile hasa ilikuwa katika ngome ya huyu kijana wa Mumias East, PK Salasya, naam.
PK Salasya. Umeanza tu mwenyewe umejibu swali. PK Salasya aliweza kuzua mambo mengi sana pale.
Naam.
Akisema kwamba rais amezungukwa na wakora, mambo ya SHA hayafanyi kazi, hakuna dukuduku la swala la rais kuweza kuzindua ile bonus. Je, una maoni gani? Salasya alifanya vyema kumwambia rais ama angegoja kwenye faragha amwambie?
Naam, alisema vyema manake asipoambiwa wakati huo hatapata wakati mwingine wa kumwambia. Manake japokuwa kuna forums nyingi ambazo anaweza kumwambia, lakini jinsi alivyoongea aliongea kwa unato sana, ndiposa rais achukulie kiumakini hilo swala la kuzungukwa na wale mabaradhuli ambao wanakula Wanafiki wanaokula mali ya umma na ambao wanampatia ushauri mbaya.
Wanafiki.
Naam. Vile vile ni pia ni kuonyesha kwamba chama cha DAP, kinaitwa DAP.
DAP.
DAP hicho chama kimeanza kukita mizizi mkoa wa Magharibi, hasa ikizingatiwa chama hicho kiko na gavana mmoja ambaye ni Natembeya, vile vile kiko Na wabunge kadha wa kadha.
Na wabunge. Ma MCA.
Naam. Hii ni kudhihirisha kwamba chama hicho pia kitakuwa na usemi sana katika uchaguzi wa mwaka 2027.
Salasya aliweza kujibu na rais moja kwa moja.
Naam.
Je, hata kwenye magazeti siku hiyo rais akakuwa hapa, Salasya hapa. Lakini unajua rais alikuwa ameandamana na viongozi kama wakadha, kama spika wa bunge wakina Musalia Mudavadi, wakina Kimani Ichung'wah. Inaashiria nini kwa viongozi wa magharibi kama wakina Musalia Mudavadi, wakina Moses Wetangula?
Naam.
Kuona rais mbunge ambaye anaingia kwa
mara ya kwanza anajibizana. Ni jambo la kutokuwa na tuseme ni jambo la kutokuwa na itifaki inayofaa pale ambapo unapata rais moja kwa moja anamjibu huyo mbunge, ambapo mbunge mwenyewe ni limbukeni, lakini akona mambo mazito mazito ambayo anayaweka paruanja pale ambapo anasema rais amezungukwa na wale watu wabaya. Kitu kile ambacho ningeomba pengine rais hange mjibu moja kwa moja, angetulia kiasi, pengine apate udhibitisho ama wale waliomzunguka ndio walikuwa wanafaa kumjibu.
Vijana wa mkono wa rais.
Vijana wa mkono wa rais. Lakini rais kujibizana naye moja kwa moja ilionyesha, ilidhalilisha kwa kiwango fulani, Ilimdunisha kiwango fulani, ilimdunisha mtu wa haiba yake haifai kujibizana na kijana limbukeni kama PK Salasya.
Ilimdunisha kidogo yani. Kwa haraka haraka rais akaenda kaunti ya Vihiga, akakuja Bungoma, akakuja Busia. Pale kwenye alikuja Vihiga, kwa ngome ya Musalia Mudavadi. Na ile kaunti ya, hii ni kaunti ya Vihiga ambayo inaongozwa na chama cha ODM, ambaye Ottichilo ni gavana, Osotsi ni seneta.
ODM, Ottichilo. Naam. Naam.
Ukiangalia ngome ya Musalia Mudavadi, mbunge wake Sloya ni UDA.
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 Naam.
Inaashiria nini?
Naam, inaashiria kwamba vile vile Musalia Mudavadi ambaye ni chama chake ni ANC.
Kumbuka ANC sasa hivi
Naam, ambapo ilioana na UDA. Lakini hii inaashiria kwamba Mudavadi hana usemi wowote kwa sasa. Manake imekuja kuonekana kwamba viongozi, hasa viongozi wale wameshiriki katika serikali kuanzia serikali ya Moi kuja serikali ya Kibaki, kuja serikali ya Uhuru Kenyatta na hasa sasa serikali ya mtukufu Rais Ruto. Yaonyesha kwamba wale viongozi hasa wa mkoa wa Magharibi wamekuwa watu wa kutupiwa chambo. Waona kutupiwa chambo kama yule kuku anayetupiwa anadonadona mahindi hadi pale anakuja na anakamatwa. Inadhihirisha kwamba watu wa wale wabunge wa mkoa wa Magharibi sana sana wamekuwa wakijitegemea wao wenyewe, hawapeleki masuala ya jamii yao mbele, ila wanapeleka masuala ya tumbo zao mbele.
Ukiangalia pale katika kaunti ya Vihiga kulikuweko na upigaji kelele pale ambapo aliposimama kuongea huyu gavana Ottichilo alipo wakizindua soko, wananchi wakakataa kabisa. Nitawekea video hapo chini. Inaashiria ni gavana ambaye amehudumu katika mihula miwili, wananchi wanamkataa.
Naam, inaashiria kwamba kwa sasa imefikia jinsi kwa vile vitengo tofauti tofauti ambavyo tumekuwa tukizungumza na wewe, nimekuwa nikikuelezea kwamba wananchi kwa sasa sio wajinga. Na pale gavana anamwalika rais kuzindua soko ambapo ni jambo la kusikitisha sana. Soko kuzindua ni jambo ambalo lafaa watu wengine tofauti wazindue, si mtu mkubwa kuja kuzindua mradi kama soko, kuja kuzindua miradi kama ya kulipa wakulima marupurupu. Ni kitu ambacho kwa mfano kama Mumias East vile alivyozindua marupurupu ya wakulima ni kitu ambacho kilikuwepo. Ni masuala ambayo tunaweza jiuliza, mbona hizi kampuni zingine zisifanyiwe hivyo? Mbona eneo bunge la Mumias East katika kampuni ya Mumias Sugar pengine wakulima wapewe marupurupu? Vile vile jinsi soko lilipozinduliwa pale Luanda, naambiwa kuwa hakukuwa kumepeanwa na ule utaratibu fulani ambapo Utaratibu fulani ambao unaonyesha kwamba kutakuwa na masuala fulani kutoka itifaki ya juu kuja hapa, pengine rais kuja kuzindua kitu kama hicho.
Ndio. Ndio.
Naam.
Tukimalizia malizia, Kwamba mkoa wa Magharibi, ukiangalia sasa wanasema kwamba mlima umeenda Gachagua.
Naam.
Wadadisi sasa wanasema hivyo.
Naam.
Unaona kwamba rais kwenda magharibi ni kusema kusafeguard ngome nyingine ambayo ita replace mlima.
Naam, ni mbinu ambazo rais kwa kila wakati, wakumbuka mwaka 2017, mwaka 2013 wakati Uhuru Kenyatta pia alikuwepo mamlakani yeye akiwa makamu rais. Hivi sasa amekuja, sasa amekuwa rais mwaka 2017. Vile vile wakati Uhuru Kenyatta alipokuwa anaingia mamlakani, vile vile mwaka katika uchaguzi uliopita, vile vile ni mbinu ambayo mkoa wa Magharibi umekuwa ukitumika haswa katika suala la kugawanya kura. Wanajua upigaji kura mwingi upo mkoa wa Magharibi, ni vile tu au mkoa wa Magharibi hauna yule kiongozi ambaye anasimama na watu wake. So iwapo huyu atacheza kadi zake mapema na kufika na kuteka nyara wale watu walioko huko bila kungoja, ataanza kuungwa mkono. Manake ni kitu kidogo tu, ashasoma watu wa akili na ashasoma mkoa wa Magharibi, wale wabunge wao akili yao ni ndogo pia. Nasema hivyo kwa minajili ya wale ukishawatupia chambo watakuja tu, watakuja tu, manake wanatetea maslahi yao wenyewe. Ni wachache tu mno ambao utawapata wanatetea maslahi ya jamii. Ni wachache ndio wanajitokeza wanatetea maslahi ya jamii, lakini ukishawatupia chambo wale watakuja kwa wingi, watajua Pengine watapata nafasi. Ndiposa sasa rais amejua mapema mapema afike kule awadanganye kitu kidogo. Hao watu wanajua wanahitaji chakula, kitu fulani cha kutetea tumbo zao, ndipo sasa awateke nyara. Na kisha awateka nyara hivi, hii ni kuashiria kwamba haezi angalia sana mkoa wa kati, hasa Mrima. Lakini kuna uchache wa kura kule, asilimia fulani, pengine asilimia fulani ya kura itatoka pande kule, pande za Mlima Kenya, ikizingatiwa itatoka Mlima Kenya, lakini asilimia kubwa itatoka mkoa wa Magharibi. Naam.
Tukimalizia malizia, unaona kwamba Gen Z hawatafuata mkondo ambao wa mtu mmoja, watapiga kura kulingana na akili zao, kulingana na sera za watu.
naam, naam, Naam.
Yaani hawata vote according to the coalition. Kitu kile kinaweza fanyika?
Chaweza fanyika, lakini kuna huwa wakati mwingine tunafika pale ambapo nyakati za mwisho mwisho, maamuzi hujafanya nyakati za mwisho mwisho, hasa kulingana na viongozi wagani na wagani wameungana na ni chama gani kimeungana na sera zao ni gani. Kwa muda wa pengine tuseme karne kama kwa muda wa
Karne tena?
Si karne, si karne. Miongo kama 4 hivi. Miongo kama 4 iliyopita. Miongo kama 4 iliyopita kumekuwa na ile kasumba sana sana Afrika, hasa Kenya, tunapiga kura kulingana na umaarufu wa mtu, kulingana na chama. Lakini kwa sasa Gen Z jinsi walivyojitokeza kama mwaka uliopita kutetea haki za wanyonge na kutetea haki zao pia, ndivyo hivyo watakavyojitokeza wakati wa kupiga kura. Watatetea haki ya kura yao, na natumai wakati huu utakuwa wakati tofauti sana na zile chaguzi nyinginezo ambazo ziliwahi fanyika, manake kwa mara ya kwanza watapiga kura kulingana na mabadiliko. Wanataka mabadiliko, mabadiliko si mabadiliko ya miungano, mabadiliko ya kutetea vijana Kimaendeleo, naam.
na kimaendeleo. Shukrani sana Bwana Attwood.
Naam.
Ni uchanganuzi wa siasa mwaka 2025. Anasema mambo yamezidi kuchemka. Tungali Januari, lakini mambo yamezidi kuchemka. Kumbuka bado miezi 29 taifa la Kenya liweze kuenda katika uchaguzi mkuu, sio mguu. Najua matamshi kidogo. Kwa hivyo basi mambo hatujui kama ni maendeleo itafanyika, kama ni tazidi kupa uchanganuzi wa siasa jinsi maneno yanavyoendelea katika taifa la Kenya na kuelekeza kama mwananchi wa kawaida kuanzia kwa ma-Gen Z hadi rika zote. Sisi tunasema we cut across na kupa mambo jinsi inavyotakikana, yani full dose. Jina langu ni Presenter Vendy pamoja na Attwood. Ukitaka kupata hii video enda pale kwenye YouTube @PresenterVendy, kwenye TikTok Presenter Vendy, Facebook Presenter Vendy. Na wewe kupata vipi?
Nami wanipate katika mitandao ya kijamii hasa TikTok @HoodMayKamula, vile vile katika mtandao ya Facebook na mtandao ya X, nipate vile vile @HoodMayKamula.
Na msisahau kufollow kaka Jose Junior ambaye ni director wangu katika video zote nafanya hivi. Ako na ukurasa ambao anaangazia mambo ya sport. Kama wewe ni kampuni ya ubashiri, kama wewe ni kampuni ambayo inadili na mambo ya spoti, basi mweza kumtafuta katika ukurasa huo na weza kumpatia biashara ya advertisement. Goodbye, tupatane katika makala mengine.